Kulazimisha kuingia kwenye 18 yard, kwa sababu walichokuwa wanafanya MC Alger ni kuzuia zile gaps katika nafasi ya mwisho. Walikuwa wanazuia gaps, hakuna penetration pass ambazo ndio huwa siku zote wamekuwa Yanga wakitumia kuweza kupata nafasi za kufunga. Sasa nafasi hizo za penetration hazikupatikana na Yanga walistick na mfumo huo huo, kitu ambacho kikapelekea kutokuweza kutimiza malengo hayo. Kwa hiyo kikubwa ni kutokuwa na plan B ya aina ya kucheza, ndio kitu ambacho kilichofanya wasipate matokeo chanya.
Ni aina ya wachezaji ama ni mwalimu hapa sasa wa kumpa lawama?
Aina ya wachezaji waliopo hapo, ndipo utaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na dribblers, wale wachezaji wenye uwezo wa kukimbia na mpira na kudribble, ambao hao huwaga ni risk takers, tunaita risk takers, yani ana take risk kwamba yuko one against one hata one against two, lakini kutokana na uwezo wake wa kudribble huwa wanaweza kusababisha makosa, wanaweza kusababisha kufanyiwa foul. Sasa aina hiyo ya wachezaji kutokuwepo pale mbele ni moja ya changamoto inayopelekea.